Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2020, ikiwa ni Dominika ya 31 ya mwaka A wa Kanisa na ni sherehe ya watakatifu wote. Dhamira kuu: furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Wapendwa taifa la Mungu, Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya watakatifu wote. Hawa ni wale ndugu zetu walioshindania taji ya uzima wa milele, waliopigana vita vya kiroho katika ulimwengu huu, wakichuchumia taji ya uzima usioharibika, wakipita katika mahangaiko ya ulimwengu huu geugeu kama mimi na wewe, lakini kwa uaminifu na uvumilivu wao wamestahili taji ya utakatifu. Somo letu linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo, ni sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12. Karibuni tusikilize Injili. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema: Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, ninawaalika tutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Leo ni siku ambayo Mama Kanisa anafanya sherehe ya watakatifu wote. Katika Injili tuliyoisikia, inatualika tutafakari ujumbe huu wa Yesu Kristo anapopanda mlimani kuwafundisha wafuasi wake katiba au mwongozo wa maisha ya hapa duniani ili waweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mlima kwa Wayahudi ulitumika kama sehemu ya kusali, yaani ya kukutana na Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka ya kuwa Musa alipanda mlimani Sinai kukutana na Mungu na kuchukua zile amri 10 ambazo zilitumika kama sheria za kuwaongoza Wayahudi katika safari yao hadi nchi ya ahadi. Hivyo basi, Yesu Kristo kadiri ya mwinjili Mathayo ni Musa mpya anayetufundisha kanuni na taratibu za maisha. Kwa Wayahudi, kiongozi akiwa katika kufundisha, ilimpasa aketi chini kuonesha mamlaka yake katika kufundisha. Ndugu wapendwa, Bwana Yesu anatufundisha tufanye bidii na tusishindwe kamwe na mahangaiko ya ulimwengu huu, bali tuwe tayari kuwajibika na kusahihishana. Yatupasa tuzishike hizi heri au taratibu au kanuni za maisha anazotufundisha ziwe ndiyo dira ya kutuingiza mbinguni, tukiwa waaminifu kama Mtakatifu Paulo anavyotuambia ya kwamba anayehesabu mateso ya wakati huu kuwa si kitu, Akilinganisha na furaha atakayoipata baada ya maisha ya hapa duniani. Tunasoma haya kutoka waraka kwa Warumi sura ya 8 aya ya 18. Yesu Kristo anatufundisha ya kuwa tuchukie kila lililo baya, hasa katika maisha ya kila siku, na tuenende katika nidhamu, na anatutakia kushika na kufuata yaliyo mema. Hivyo basi, Yesu Kristo anatualika tutafakari juu ya ufalme ujao na kuishi maisha ya unyenyekevu kama mama yetu Bikira Maria alivyokuwa mnyenyekevu kwa kupokea salamu ya malaika kwamba atamzaa mkombozi. Ndugu wapendwa, tukiwa tunachuchumia maisha ya ufalme ujao, ni lazima tumwige Kristo ambaye ni kielelezo cha maisha yetu. Hivyo Kristo anatualika kuwa wapole na wenye rehema, na anatukumbusha tuwe tayari kuwaelekeza wengine kwa upole juu ya ufalme ujao kama yeye mwenyewe alivyo kielelezo cha upole. Ndugu wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha kwamba sisi aliotuchagua kuwa wafuasi wake ni lazima tupitie magumu ili tuweze kuimarika kiimani. Hivyo tuwe tayari kupatwa na masumbuko na mahangaiko ya ulimwengu huu unaopita, tukijua kwamba mwisho tutaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa njia ya fadhila hizi tunaweza kuwapatanisha watu, kuwanyenyekesha wengine kwa ajili ya Kristo, kuwatii wenzetu katika mazingira yetu pamoja na viongozi wetu wa dini na wa serikali. Tunapata amani katika maisha yetu, ikiwemo wanaoishi maisha ya ndoa, utawa na upadre. Lakini basi mwisho wa haya yote, Yesu Kristo anatuahidi kwamba tutamuona Mungu na pia tutaurithi ufalme wa mbinguni. Basi ndugu zangu, leo tunaposherehekea sikukuu hii ya watakatifu wote, tukumbuke ya kuwa Yesu anatukumbusha njia tuliyoipoteza kuelekea ufalme wa mbinguni, na hivyo tena tujikabidhi kwake ili kwa njia yake pamoja na Roho Mtakatifu tukamuone Baba. Mwisho, tuombe neema ya Mungu ili nasi tuweze kuipata thawabu yetu huko mbinguni baada ya maisha haya. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Edward Lawrence kutoka shirika la Mtakatifu Agustino OSA. Inasoma mwaka wa kwanza wa tauhidi katika seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyoko katika Jimbo Kuu Katoliki Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.